Mama ananifundisha kuoga, mwanamke mwanamke. Mama ananifundisha kula vizuri, nisimege matonge matatu kama semi trailer, moja bila mboga, moja na mboga, lingine bila mboga, usile kama mtumwa. Mama ananifundisha kupiga mswaki. Baba, mama. Mama ananiambia mwamkie huyu babako. Baba, mama. Mimi natambulishwa baba na mama na baba mwenyewe. Angeniambia mwamkie mbuzi, ningemwamkia shikamoo baba. Amen. Kwa hiyo mwanamke ile wanapoanza vipindi vya ndoa, kile kipindi cha kwanza, geji ya mwanamume hakuna ugomvi. Kwenye kuchumbia, geji ya mwanamume inakuwa 100% anapokufuatilia wewe. Akishakuoa mwanamume, geji yake huwa inashuka, inakuwa sifuri. Unapomfuata msichana kumchumbia, geji yake inakuwa 0%, unamhamasisha. Ndio maana anasema nipe muda, umhamasishe geji yake ipande. Utatamka maneno yote, geji ile ya upendo ipande. Geji yake ya upendo mwanamke unapomwendea inakuwa zero. Wewe ndio unaipandisha, unaipandisha mpaka mnakubaliana. Ikishapanda pale juu, ukishamuoa unaanza kuwaza kodi ya nyumba, maswali yanayokuuliza unaona tabu, uhuru wako wa kuzurura umenyang'anywa, lazima uishi kwenye amri sasa. Hela yako sio hela yako, inakuwa ya kwenu wote, kwenye wallet hela inaisha. Geji ya wanaume inashuka. Amen. Kwa hiyo unaona kuna mtu kero, hakuna kero. Unahitaji kuipandisha geji yako kama pale mwanzo wakati wa uchumba. Ile ya kwanza imepotea wapi? Utaangalia kwa nini imetokea hiyo. Amen. Ndio maana anasema si vema mtu huyu awe peke yake. Hajasema kwa tembo, hajasema kwa simba, si vema awe peke yake, hajasema kwa fisi, amesema kwa mwanadamu, kiumbe cha thamani. Mtu tafsiri yake utu, utu tafsiri yake akili, kwa watu wenye akili. Na ndio maana Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Utu ni akili. Hutaona paka au simba wakae kikao kujadili ndoa zao. Sisi tuko tofauti na wanyama, ndio maana tumekaa tunazungumza juu ya ndoa. Ndani yetu kuna utu. Ukiona watu wanatendeana mambo mabaya, wamepoteza utu. Amen. Na utu huu unatengenezwa na Mungu. Hakuna utu. Tukiwa na utu tutatendeana mema. Sisi ni mapema, anahitaji maneno mazuri, mahaba. Kwa bahati mbaya tuna maneno utafikiri sio watu wa Mungu, maneno mabaya. Mungu atusaidie vinywa vyetu, aweke mngojezi kwenye milango ya midomo yetu. Ndio maana Mungu anapotaka kumtuma Isaya katika Isaya sura ya 6, jambo la kwanza alipeleka kaa la moto kwenye domo lake. Na ingekuwa kabla ya maombi yote tuombee midomo yetu. Asubuhi sema Baba nisaidie, domo langu litakase. Ila tunaombea magari, tunaombea chakula, domo limebaki. Mungu atusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Mithali sura ya 6. Biblia inaandika vizuri, Mithali sura ya 6 mstari wa 21. Neno jema huongeza elimu. Ukiniambia vizuri, ukisema na mimi vizuri, napata ufahamu. Ukisema na mimi vibaya, ndio unanivuruga kabisa. Tusemezane vizuri wapendwa, na hii inawezekana. Mungu atusaidie. Amen. Si vema mtu huyu awe peke yake. Huyo hajaletwa kama ulivyotaka wewe, ni Mungu amekuletea. Nitamfanyia msaidizi. Hajaletwa kama mke kwanza, ameletwa kama msaidizi, akusaidie, una mapungufu. Amen, akusaidie. Sasa kuna watu hawataki kusaidiwa na hawapo kama wasaidizi, wapo kama wasaliti. Yule anayetaka kusaidiwa hataki, na huyu anayemsaidia msaliti. Muulize jirani yako, wewe msaidizi au msaliti? Hakusema ninamfanyia mke, mke ni baadaye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na tunafanana kwenye jambo gani? Tunafanana kwenye mambo muhimu matatu. Nataka nizungumze jambo moja. Tunafanana kwenye habari ya kiroho. Mkipingana kwenye habari ya kiroho, Kwenye habari nyingine zote hazieleweki. Sasa wewe unaishi na mume kwenda kanisani, unafikiri unaamsha trekta. Kanisani shida kweli. Wako wanawake tu peke yao kanisani, haleluya, amen, haleluya. Anajua nikirudi nyumbani balaa tupu, nyumba haiendi. Tunaanza kufanana kiroho, wapendwa, amen. Kwenye ulimwengu wa roho, mke na mume wanasali kanisa moja, na hapa da, msipofanana kiroho nyumba inakufa. Mimi niwaambie, mwingine anasali wapi? Bunju, mwingine hapa, hakuna nyumba hapo. Mimi niwaambie, tunafanana kwenye ulimwengu wa roho. Mimi na watoto wangu tunasali kanisa moja na mke wangu tulikuwa na kipindi kinaitwa kuponya majeraha ya ndani. Kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunakaa pamoja, tunazungumza na watoto wetu. Watoto wetu wanakuwa wazi kutuambia mapungufu yetu. Sisi pia tunawaambia mapungufu yao. Wote tunasali pamoja, tunaiona madhabahu moja ya askofu hapa. Hatuchanganyi madhabahu, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Amen. Ukiona mnavutana, mtu anaenda huku, mtu anaenda huku, mmekwisha. Hatufanani. Kufanana kwa kimwili kunaanza kufanana kwenye ulimwengu wa roho. Tunafanana kwanza katika hali yetu ya kiroho na mafundisho yetu ya imani. Amen. Maana ibada haishii kanisani, ibada inarudi mpaka nyumbani. Kule nyumbani mnazungumza, yule mchungaji pale vipi? Yule babu wamemtoa wapi? Hiyo ibada inaendelea wiki nzima. Tumeambiwa kwa habari ya sadaka. Watu hata sadaka anayetoa mke wake hajui, anayetoa mume wake hajui. Kila mtu anatoa kivyake. Utafikiri nyau, kila mtu anawinda panya wake. Ukimuuliza mke wake sadaka anayetoa haijui, anatoa kivyake kwenye begi lake na mume kivyake. Msipofanana kwenye ulimwengu wa roho, msipoiona madhabahu inayowaponya pamoja, msipokaa kwenye mafundisho pamoja, mkagawanyika, kila mtu anasali kwake, ni ngumu sana kufanana kimwili. Na kufanana kimwili kuna aina mbili, mtafanana kinafsi, yale maumivu ya ndani ya kwako mwenzio haonji. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hamko pamoja, unaonja ya kwako tu, ukiumia wala hajali, mtafarakana, mtafanana kimwili, unavyovaa, unavyoelekea na muonekano wako hajali. Umechana, hujachana, una nguo, una nguo, haimuhusu, maana kwenye ulimwengu wa roho amebomoka. Amen. Si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Wewe msaidizi au msaliti wa kufanana naye. Hatufanani kwa sura, tunafanana kwenye ulimwengu wa roho, hasa kwenye imani. Bwana asifiwe. Kwenye imani, mwingine anaomba, mwingine hataki. Hapo hamwezi kwenda, mtakutana hapo. Amen. Mwingine anajisikia kumheshimu Mungu, kumtolea sadaka, mwingine hataki. Sema unatupa, unapoteza hela bure. Hawa hawafanani, hawawezi kwenda hawa. Hawawezi kwenda. Amen. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na ndipo Biblia inasema Bwana Mungu akampa Adamu usingizi. Na ngoja nikwambie, mke uliye nayo au mume uliye naye sio uliyepanga kumuoa. Wengi sawa, si sawa kweli? Na kuna wengi wanakumbuka, ningemuoa yule, yule usingemweza. Huyo huyo ndio unamweza huyo. Huyo niliwaambia huyo ndio saizi yako, sawa? Usinung'unike. Huyo unaopanga unafikiria mlikuwa shuleni, usingemweza. Kwa nini huyo umemuoa? Na wakati mwingine hata ukimwangalia unasema hivi huyu katokea wapi? Hivi kweli nimeolewa na huyu kweli? Hivi Mungu hakunionyesha vizuri? Ulipigwa usingizi. Kwa akili yako usingeoana, umepigwa usingizi. Endelea kula usingizi. Amen. Mungu amekupiga hivi hivi, usingemuoa huyo. Hivi hivi asingekubali kuolewa na huyo. Umepigwa usingizi. Ukiamka ndo unamuona. Hivi ukatokea wapi? Mimi mke wangu aliniona bonge la tongo, alipigwa usingizi. Kitandani ndo ananiona mfupi, alipigwa usingizi. Kwa akili zako usingekubali, kweli si kweli? Ulipigwa nini? Usingizi. Endelea kupigwa usingizi na Mungu. Na maana ya kupigwa usingizi, ulikufa. Tabia zako zote zife, mipango yako yote binafsi ife. Mungu akupe maarifa kwamba mnaishi watu wawili.
Lazima kila kitu chako kife, upigwe usingizi, kila kitu kife. Na mke si mapenzi yako au mume, ni mapenzi ya Mungu. Huyo hajaletwa na wewe, ameletwa na Mungu. Lolote linalotokea mtazame Mungu aliyemleta. Amen. Mtazame. Ukirudi kwa wakwe, hii ni ndoa ya Kikristo, sio kugawana mirathi. Pande zote mbili, pande zote mbili. Unapeleka ndoa kwa afisa mtendaji, mwenyewe ndoa yake mbovu kuliko ya kwako. Unapeleka kwa ndugu, akikuangalia unacheka, huyu naye amekosea nini? Wenyewe ndoa yetu hazieleweki hapa. Rudi kwa aliyekupa mke. Amen. Kama ulijipa mwenyewe komaa, lakini kama yuko mtu aliyekupa mtukuze Mungu. Amen. Na mke ni zawadi na mume ni zawadi. Zawadi uchagui. Niliwapa mfano nyingi, naurudia mfano huu. Walikuja wazungu pale kwenye kanisa langu wakasema tunampa mchungaji wenu zawadi. Mimi pale mbele nikasema sikosi $500. Na waumini wote wakashangilia. Wakatangaza tena kwa mbwembwe, tunampa mchungaji wenu zawadi. Yaani nilifurahi siku ile. Tumeingia ofisini Wajerumani wamehangaika kwenye begi lao, nikasema wewe wanatoa nini? Mbona wanahangaika? Kumbe wanatafuta kapelo, ni kofia. Hakuna siku nilikasirika kama ile. Yaani mimi ile kofia ile kapelo mbaya kuliko ya Karume pale. Yaani ndio wamesafiri kutoka Jerumani wameniletea kapelo. Sasa umri huu mimi navalia wapi? Huyo uliopewa kapelo. We vaa zawadi. Mungu ndo amekupa zawadi mpendwa, vaa. Amen. Sasa nimetoka nje, mke wangu ananiambia lete zile hela ulizopewa na Ujerumani. Nikasema hii hapa hii. Sema wewe mzee bwana, acha uhuni. Uhuni wapi? Ndio hii nimepewa. Washarika wanasema, waumini wanasema mzee tukopeshe, naona leo umejaa. Nikiwaonyesha kofia anasema acha usela we mzee bwana. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alivyo mke wako ndivyo ulivyo wewe. Nenda pembeni kaseme hili toleo la pili albamu, mimi ndio toleo la kwanza. Cheza huo muziki, songa mbele. Na wekeni kanda kule chumbani mkatike Yesu ni bebe. Tena mkatike mkiwa bustani Eden. Chezeani huko Yesu ni bebe, bebelezeni bebe. Mkichoka mnaenda theater kule, mambo yanaisha, mnasonga mbele. Mshukuru Mungu kwa kapelo uliopewa. Amen. Hiyo ni zawadi, zawadi hatujuti. Amen. Zawadi hatujuti. Rumi 11:29. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Karama tafsiri yake ni zawadi. Wito, kama umeingia kwenye ndoa kwa wito wala hujuti. Ukitoa sadaka kama karama, ukitoa sadaka kama wito hujuti. Ukisaidia ndugu kama wito hujuti. Huku unalia, huku unawasaidia. Utaona jumbe zimeingia, sina vocha, utafikiri wewe ndio makao makuu ya Voda. Sijala, jumbe zinaingia, huku unatuma siku zote mimi tu, huku unatuma, huku unalia, huku unatuma. Harudishi kuwatumia. Wewe tutumie tutarudisha, huku unalia, huku unatuma. Ikiwa wito kuimba kwaya hujuti, umesemwa kesho huko sifu Bwana, sifu Bwana dai. Kama uelewi vile, huo ndio wito. Wito sio kazi isiyokuwa na yenye mshahara mdogo. Wito, thamani ya kazi haifanani na mshahara. Thamani ya mke na thamani ya mume haifanani na kitu chochote. Na Mungu akikuingiza kwenye ndoa kama wito, hakuna kujuta. Migogoro ni kama mafuta, ndio unamjua. Ulikuwa humjui, ulianza kumpenda bila kumjua, hivi sasa ndio unamuelewa. Umetengeneza chuma, mke wa udongo, mume wa udongo. Nikimuoa atakimbia, nikimuita be be, ukiona hivyo msikule, huyo sio mtu. Ataniitikia kila kitu. Hakuna mke wa namna hiyo duniani. Hivyo ndio unamjua sasa. Mvua imeshanyesha, una chuma chakavu, songa mbele. Kitakaso hicho chuma, usonge mbele, na anayeweza kukitakasa ni Mungu peke yake. Songa mbele na kile ulichopewa na Mungu. Mwanamke ni zaidi kama ndugu, huwezi kwenda mahakamani ukafuta undugu. Amen. Unaweza kwenda mahakamani ukasema, jamani, nina kesi ya kukataa undugu. Hamna hiyo. Biblia inaandika kwenye Mithali sura 17 mstari wa 17, Mithali 17:17, rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Mke ni zaidi ya ndugu. Ukipata shida, mtu wa kwanza kujua ni mke wako na mume, ndio mtu wa kwanza. Na ukitaka ukiona kama mimi sisemi ukweli, fanya zoezi la kuumwa, kalale pale Temeke. Ndugu zako watakuja siku mbili tu. Mke wako au mumeo atabeba chupa ya chai na mtoli mpaka upone. Ndugu atauliza anaendeleaje, utajuana mwenyewe na mkeo na mumeo. Ndugu atakuja siku mbili tu. Amen. Ndiyo maana mke ni zaidi ya ndugu. Mkikaa kwa amani mnastawi, mkitembea kwa uchungu hakuna kufanikiwa. Uchungu unatengeneza mauti, migogoro inatengeneza mauti, mpaka watoto wanaharibikiwa. Mimi napokea vijana wa dawa za kulevya, sikana kwamba wazazi wameachana. Wazazi wako pamoja, nyumba zao zina migogoro. Roho ya mauti inashuka, mauti ya mazungumzo, mauti ya mahusiano, mpaka hisia zinakufa kwenye uchungu. Amen. Mithali 17:17 Biblia inasema rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati wa taabu. Waswahili wanasema udugu ni sawa na taka ya goti. Ukiona umekula mkorogo mpaka goti jeupe, ujue ushakufa. Goti huwa linagoma ujue. Amen. Rafiki atakupenda, rafiki atakupenda, atasema hata ndugu zako hawana maana. Ukianza kuumwa, anakuuliza huna namba ya simu ya ndugu yako? Mwanzoni hajakuuliza ujue. Amen. Pambana, huyo ni ndugu yako. Migogoro kwenye ndoa inatengeneza mauti. Mtu wa tatu mweke pembeni. Tabu umempakia nani kwenye ndoa yenu? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke kwenda ng'ambo. Ile merikebu ingemwacha Yesu ingezama. Amepakiwa Yesu akawa salama. Umempakia nani? Kuna mtu umempakia, mteremshe. Amen. Hana tiketi, hahusiki kwenye ndoa yenu. Kuna mtu umempakia, awe wa hisia awe wa kweli, hamfiki ng'ambo. Na kila mgogoro unawatengenezea mauti. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Hivyo mlivyo, kama ingekuwa hakuna migogoro mngekuwa matajiri zaidi ya hapo. Mungu anabariki mahali palipotulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Nyumba ya mwenye haki itastawi, itafanikiwa. Mithali sura ya 14 mstari wa 11. Bwana awape mafanikio kwa jina la Yesu. Zaburi ya 128, heri mtu yule amchaye Bwana, nyumbani kwake kutakuwa kwema. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Uchungu wa mauti ni dhambi. Uchungu unatengeneza mauti. Ayubu sura ya 6 mstari wa 2, laiti uchungu wangu ungepimwa. Watu wako kwenye ndoa wana uchungu. Tungeweka vyombo hapa baba askofu kwenye milango vya kupima uchungu, vingine vingepasuka. Usione sura za watu, sio sura zao hizo. Wako serious, sio serious, wana uchungu. Hata kwenye maombi anaomba huko analiona sura la mume wake. Ana upako, kumbe analiona sura bado lililomtesa. Ana upako wala una uchungu. Bwana asifiwe. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu lisije ikachipua katikati yenu likawasumbua likawaharibu wengi. Mkiwa na uchungu mnaharibu hata watoto wenu kule wanaharibika. Alafu mkiwa na uchungu unasambaa familia zote pande mbili. Rudi kwa Mungu akurudishie furaha ya ndoa yako. Amen. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza. Bwana akuimarishe kwa upya, aimarishe ndoa yako, akurudishie furaha yako. Hiyo sio furaha yako ya mwanzo. Umefika mahali unatamani kuondoka, unaenda wapi? Kuna wengine wamevua mpaka pete za ndoa, siitaki. Kamtafute Mungu mpya aliyekufungia ndoa, sio mchungaji wala askofu. Ndoa imefungwa na Mungu. Kama umekasirika pete, kamtafute Mungu. Na ndio maana tunavaa pete kama ishara, tunawavaa wenzetu mioyoni. Kama hujanivaa moyoni, hata nivae pete ya Tanzanite bure. Amen. Umenivaa moyoni, moyo wa mumewe humwamini, unaaminika. Kuna utaratibu wa maisha nyumbani. Enyi wake watiini waume zenu, sio tii kama komandi ya jeshi. Tafsiri nzuri inasema enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na wake zenu na waume zenu. Nyumba ina utaratibu, sio saa 3 usiku unapepeta mchele nasinzia kama nimesauliwa kituo cha basi. Una mawazo. Kuna utaratibu wa kula, kuna utaratibu wa maombi, kuna utaratibu wa kila kitu, hata mazungumzo kuna utaratibu, mpendwa. Amen. Nyumba haina utaratibu. Mwanaume anarudi saa 8, utafikiri wewe mlinzi, unaweka kiti mwanzoni, unamkaribisha nyau, karibu, baadaye unamwekea kiti, umeisha.
Atusaidie wapendwa, aondoe uchungu kwa jina la Yesu. Huyo mume aliyekupa amekupa zawadi, huyo mke uliopewa umepewa zawadi, huyo ndio unafanana naye. Nenda pembeni kaseme hili albamu toleo la pili, toleo la kwanza ni mimi nilivyo, ndio nimepewa mzigo wangu hivyo hivyo. Weiti yako ndio umepachikwa kizigo chako kinakutosha, beba, songa mbele. Na tunaoana kwa hiari. Ngoja nikupe mfano wa mwisho. Hiari hushinda utumwa, Waswahili wanasema. Ukinipandisha daladala lililojaa, sikuwa na hiari yangu, mtu yoyote akinikanyaga nitakuangalia wewe. Angalia nilivyokanyaga, angalia, simuangalia alinikanyaga huyo. Umeingia kwenye ndoa kwa hiari au kuna ulazima? Umeona unachelewa. Pale Kigogo pale nilikuwa na vijana wa dawa za kulevya. Karume pale kwenye soko la Karume pakaungua moto. Wakaenda vijana wa dawa za kulevya kusema, mzee, tunaenda kuambulia viatu, moto unawaka. Chochote tutakachokuta pale na sisi tuambulie. Wakaenda wakabeba roba la viatu kubwa hili. Yule aliyebeba mwembamba hivi mlaundu alifikia ataanguka kesho. Kutoka Karume amesambamba nalo mpaka Kigogo. Walipofika pale wamemimina vile viatu. Kumbe watu wa Karume wana akili. Kila mguu wa kushoto wameweka kwenye roba moja. Mguu wa kushoto wa kwangu wa mwanangu amemimina pale, anaangalia yote miguu ya kushoto saizi tofauti. Wakaanza kulia ujue hii. Nikasema basi beba ulisogeze pale pembeni. Akasema wakati ule nilibeba kwa hiari, saizi siliwezi. Beba kwa hiari, unabeba gunia la misumari, beba gunia lako la misumari. Tulikuwa wote wakati unaoa, beba gunia yako kwa hiari. Wacheza ngumi anapigwa pa, anahesabiwa 1 2 3 4, anagonga gloves, anapiga anapiga jab kwa hiari. Umeoana kwa hiari, kwa lazima. Hiari hushinda utumwa. Beba gunia lako. Mtu kwa hiari yuko tayari kubeba gunia la misumari, bila hiari yake hata bahasha anaiona nzito. Beba hiyo, ndio gari yako, saizi yako hiyo. Na nyie ambao hamjanenepa, tianeni mgongoni, unamtia mgongoni mwenzio unambembeleza, wo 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 wo. Zamani mlikuwa mnalishana, leo mbona hamlishani? Kila mtu anakula kivyake, hakuna kujuta. Hiyo ndio namba yako hiyo. Kama kwenye mpira namba yako 3, umepewa namba yako, komaa na namba yako, na Mungu akupe akili. Amen. Hakuna kulia, zuia sauti yako usilie na macho yako yasitoe machozi, kwa maana kazi yako imepata thawabu. Yeremia sura 31 mstari wa 16. Bwana akupe thawabu kwa ajili ya kazi yako. Ombea mumeo, ombea mkeo, rudi kwenye madhabahu kwa